Roho yako ikimjua Mungu, hautashindana na mtu yote, hata kama aliwahi kukukosea. Ndio maana ya kusamehe na kusahau. Lakini kama roho yako haijamjua Mungu, wanadamu wanatendewa mambo mabaya. Ndio maana Biblia inasema adui yako akiwa na njaa, mpe chakula ale. Mungu anajua wanadamu wana maadui, kwa sababu shetani naye anawakamata kuwatumikisha. Jioni ya leo nataka niseme, unapokuja kumpokea Yesu Kristo, usiwe na mtu moyoni mwako. Kuna wagonjwa wengi ambao leo wako mahali hapa pia, baada ya kuona jana Mungu anapopita hapa. Mungu ananiambia kuna watu wengi wameonewa, wengine wamepigwa na nguvu za giza wakawa magonjwa, wengine wakawa malemavu. Ukaacha biashara yako, ukaacha kazi yako, hata hujui hatima yako, na umeshawajua. Wanadamu ni waajabu, si unawajua maadui zako? Unawajua, lakini umeweka fundo hapa. Wengine mpaka wanakufa wana magonjwa. Mungu anashindwa atapita wapi, maana umeshikilia watu. Mshikilie Yesu, waache wanadamu. Kuna mtu nasema naye hapa? Kuna mtu anaelewa hapa? Hakuna lisilowezekana kwa Mungu, lakini inakuwa ngumu kuwezekana kwa sababu watu wameshikilia watu. Fulani alinifanyaga hivi, fulani alinifukuza, alifikiri sitafanya hivi, fulani aliniloga, fulani nimeenda huko, sawa. Watu wengi wameenda kwa waganga kwa sababu ya shida. Amehangaika huku, ameona hatibi. Ameenda hospitali zetu, amepimwa vipimo. Mtu mmoja anasema nilipimwa hospitali lakini ugonjwa hauonekani, lakini ni mgonjwa. Si jana ulimsikia anasema hapo? Sasa mtu kama huyo, kama hana imani ya Kristo, ataenda kwa waganga. Tena waganga wanaambia hivi, kwa mtaalamu, sijui wa mifupa, sijui wa moyo. Huyo ni mtaalamu wa nini? Unaambia ni mtaalamu. Yeye apigi ramli, yeye anakuangalia tu. Kwani akikuangalia ni si ni roho iko ndani yake? Huelewi nini? Sasa watu wengi wameenda kwa waganga si kwa kutaka, si kwa kupenda. Asili yake asingetaka kwenda, lakini kwa sababu ya mateso basi anaheshimu watu wengine, pia hebu twende. Sema labda kwa kuwa apigi ramli, hebu twende. Unaenda huko naye unashindiliwa ngwe. Tena huyo anaanza kukuambia unamfahamu fulani, kwenye mlango wako upande wa magharibi nyumba ya pili, baada ya balozi nyumba ya tano, Huyo huyo si mweusi amekaa namna hii, kama kona ya Nganaro, Huyo huyo ndio mchawi. Ukija hapo ukimuona hivi, mama fulani umeamkaje? Unataka tuamke ili ufanyeje? Watakuua. Wewe wasamehe, waachilie. Yesu apigane vita upande wako wewe.
Amen.
Ndipo utatesa kwa zamu. Jaribu tu, sio ujaribu uone. Uone milango ya Mungu inavyofunguka. Jana nikwambia nilienda Ulaya mwaka jana. Na nitaenda kila wakati. Sasa hivi namaliza huduma na nitaanza kwenda. Mwaka huu nitakwenda mara mbili, na kwenda narudi na kwenda. Sema amina. Lakini mtu huyu namuona huyu wazazi wake, nilimbeba baba yangu kutoka kilomita kutoka Makiungu mpaka kupita eneo moja wanaita Mgori mpaka kule wanaita Msiki, mbele kule karibu na Ngimu, kilomita ngapi? Nimebeba baba yangu maiti kilomita 65, nikiwa na kaka yangu, nikiwa na mjomba wangu, nikiwa na shemeji yangu aliyokuwa anamposa mdogo, kilomita 65 nimebeba maiti. Mwaka 92 ni kijana mdogo. Baba yangu amefia hospitali ya Makiungu. Nani atakukopesha wewe maskini? Wakiangalia shamba lilolima wanaona hata wakivuna huwezi kuwarudishia. Kipindi hiyo wanakodisha Land Rover. Utafanya nini? Na baba usiku kucha naambia usiniache kwenye nchi. Amekufa anatapika. Wanafikiri mimi naleta dini hapa. Mimi nasema neno la Mungu na roho yako. Mimi sijaja kutafuta hela yako. Mimi nakuletea Yesu aliyenituma hapa.
Amen.
Na kama asingeniambia nenda nisingekuja.
Yes.
Kuna watu wengi hawafunui maisha yao kwa sababu wamejiweka kwenye nafasi kuliko Mungu. Ndio maana wamekaa hapo walipo. Mungu anataka chombo kitakatifu. Mungu anataka atukuzwe kupitia mwanadamu.
Mungu anataka ajue huyu mwanadamu amemtoa wapi. Mimi ni mzaliwa wa hapa. Baba akafa mwezi wa 12 92. Mvua zinanyesha. Mama mzazi wangu yuko hapa. Tukamtanguliza kwenda kupiga wangi mpaka afike sijui saa 6, kutoka saa 1:30 pale Makiungu Hospital. Sitakaa nijisahau Mungu alikonitoa. Wewe jisahau kwa sababu unaringa, una dini yako utakuja kuzikwa. Mimi namtaka Yesu kwenye maisha yangu. Yesu anajifunuaga, sio dini. Yesu akitokea kwenye dini yako, dini yako inapata heshima. Yesu asipotokea kwenye dini yako, hakuna heshima. Beba baba yangu kilomita 65. Kufika hapo katikati hapo ndipo wananchi, serikali imepiga ya kijiji, wamepiga wangi, wametumwa watu ndio wanakuja kutupokea mwili wa marehemu. Tunashuka hapo Mgori, ule mlima wa mwamba kule, unashuka hapo. Watu wanalima mwezi wa 12, wakiona umebeba maiti wanaacha majembe, wanakaa pembeni. Hakuna maiti, haina rafiki. Wewe unapendwa sasa hivi kwa sababu una kamshahara wako bwana. Na una kanyumba kako, na wageni wakija wataingia. Nenda kwa maskini kama atatembelewa. Kaa na Yesu, hata kama wakutembelei atakutengeneza wewe. Boma letu aliuawa mtu mmoja baada ya mwingine. Ukienda kwetu kijijini kule, wote ni visuguu, makaburi. Kwenye ukoo wetu amebaki mama yangu yule pale. Wakasema boma la mzee Mlombo tumelimaliza. Oh, sawa, wanaposema amekumaliza, Yesu anatokezea pande wako. Sema amina. Wakatusambaratisha. Mungu akaniokoa mwaka 97, akanitokea kwa moto tukiwa kwenye baa, kwenye klabu ya baa. Akanitokea kwa moto. Tangu kipindi ile maisha yangu yalibadilika. Tangu kipindi ile sio maskini tena. Tangu kipindi ile natembea na Yesu aliye hai. Ndio maana nikimuita lazima ashuke, ashuke. Kwa nini Sumbe una kiburi? Sina kiburi, ila najua alichoniambia. Situmii uzoefu, simwamuru Mungu, ila tumefanya makubaliano. Namwambia leo baba unasemaje? Hata sasa anaambia toa na ushuhuda huu wa baba yako, toa na ushuhuda. Ninapomwambia baba nimemaliza injili, shuka, utamwona anashuka. Nakwambia hata mambo magumu leo utafunguliwa. Nasema leo utaachiliwa. Na Mungu amenibariki, sina kiburi. Kitoke wapi? Ameshakiondoa. Kitoke wapi? Watu wanaokotewa chini na Yesu, wakifikishwa hapo wanabadilika, wanaleta staili zao. Ndio maana shetani anafanya kazi na watu wengi. Na kuomba, njoo mpokee Yesu Kristo moyo wako. Na wale mgonjwa, achilia watu kutoka moyo, usiwashikilie watu moyoni. Wanadamu wanabaki kuwepo, waachilie. Msipokee Yesu, wasamee watu waliokuumiza moyo, waachilie. Kwenye huduma Mungu aliyeniita nilikaa miaka 15. Mungu anaambia hutahubiri kama wengine wanavyohubiri mikutano ya nje. Wewe utakaa kunisikiliza, utafundisha neno. Nikamwambia Mungu niko huko pembezoni mwa mji, nani atakuja? Ananiambia mimi ndio mwenye wavichaa, ndio mwenye walevi, wanadamu hao wote ni mali yangu. Akaniambia, si nilimwambia Yeremia, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, ni jambo gani ligumu nisiloliweza? Akaniambia nisikilize mimi. Miaka 15 sihubiri nje pastor. Lakini nilienda Malawi, nilienda Uganda, nilienda Kenya, nilizunguka kote, nimeenda Ethiopia, nimeenda wapi. Lakini kwangu kanisani kwangu alinizuia. Nakaa namwambia Mungu nasemaje? Ananiambia siku moja nimekata kutaka kukata tamaa, nina watu 7 kanisani. Ninahubiri, hakuna mshirika aliyekuja, maana wote naye ni maisha magumu, wameenda vibarua. Mimi nahubiri viti, Baba katika jina la Yesu. Ninahubiri ujumbe, nimetokwa majasho. Ilikuwa natokagwa majasho kuliko mtu aliyemwagiwa maji. Ghafla Mungu akabadilisha macho yangu, nikaona malaika wamejaa kama vile uwanja mzima. Mungu anaambia mbinguni, mwanangu, unashusha malaika kuja kusikia ujumbe wako. Woo! Watu Hawajajua thamani ya Mungu, ndio maana adui anawachezea. Akaniambia yatatimia. Saa ambayo bado sijaanza kuleta watu, nina kipimo na wewe, lakini saa hiyo na kuandaa, na ikifika mahali nimekuandaa, kila atakaye kugusa huduma yake itakufa. Nikamwambia kwani? Ananiambia niliandaa manabii wengi waliwaua, niliandaa watumishi wangu waliwaua. Nitakupa agano la Ibrahim ili yeyote anayekutakia mema atabarikiwa, yeyote anayekuwazia mabaya ataharibikiwa. Woo! Leo nimekuwa mtu wa thamani. Leo nimekuwa baba wa kulea. Nataka nikwambie, unajiunganisha na roho yangu mahali hapa. Ukiamini maneno haya rafiki, ukaacha vitu vyote, utamuona Mungu. Boma letu lililokufa leo ukienda kijijini linaitwa Heri. Mashamba yengine walio ya wachawi nimeyanunua. Waliua wazazi wangu, walifanya vitu na wao wakafa. Mimi nikanunua mashamba yao. Ndio. Ndio. Utanunua mashamba yao wewe. Utajenga.
Amen.
Kila aliyekutesa Mungu atakutana naye. Yuko Mungu Bwana. Kama hujaokoka njoo hapa. Au uliwahi kuokoka ukarudi nyuma kwa ajili ya mapito nini? Wewe Mungu hajabadilika, njoo. Njoo. Njoo uokoke. Baada ya kuokoka unampokea Yesu rohoni, sio unapokea dini moyoni. Unampokea Yesu rohoni. Alafu Mungu atakuongoza. Mambo ya malisho ni jambo lingine. Ndio maana yeye atashika usukani ndani ya roho yako. Yesu anasema kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Mungu si kama wanadamu. Mwanadamu atakupenda kwa sababu na kitu. Mwanadamu atakupenda hata ukiugua, kama ni rafiki yako, ni familia yako, watahangaika na wewe siku moja, siku mbili, wiki. Wakiona una tatizo nazidi, utaona mwezi. Baada hapo utaona watabaki watu wa kwako tu. Wengine watapunguza miguu. Urafiki wa mwanadamu unaishiaga hapo mtu anapokuwa na shida. Lakini nataka nikwambie yuko Mungu aliyetuumba, aliyemleta Yesu Kristo. Ni Mungu akajifunua, akazaliwa katika mwili, akaja akateswa na wanadamu wa dini, akafa. Ndio maana leo angalia watesi wako sio wapagani, ni watu wa dini. Wengine walisoma nao, wengine walikuwa ngazi moja, wengine kwenye choo chako wanaona wivu, saa ngapi wewe utaondoka wewe wapate nafasi. Wengine wenye biashara, wengine waliwafundisha hata maisha ya mjini, ndio wakagugeuka. Wacha wanadamu, shikana na Mungu. Sisi tuliachwa na wanadamu, boma likaharibika, lakini leo Mungu amelifanya la thamani. Leo Mungu alifanya utajiri na ndugu zangu wakabarikiwa. Leo Mungu ananifanya nihubiri injili akitembea na mimi. Na shetani anajua anavyohangaika na maisha yangu. Hawezi, kwa sababu niko na mfalme wa wafalme. Yuko na Bwana wa mabwana. Yuko Mungu asiyemsaliti mwanadamu. Yuko Mungu. Hata kama wanakutafuta wanaharibu familia yako, nataka nikwambie kuanzia jioni ya leo nitakapoomba vitu vitabadilika, vitabadilika. Hata ukaona Mungu anawapiga, anawaadhibu, anafanya, nyamaza, usianze kusema hey, walifikiri hey, wewe nyamaza, mwambie Mungu vita ni vya kwako. Baba nisaidie, vita ni vya kwako. Nyamaza, watakutumia message, watakwambia naona fulani fulani, usijibu, waambie jamani tuombe tu, Mungu anajua. Lakini nao wanajua hawa walinikomoa, saa yao imefika, nao wanateketezwa taratibu. Nataka nikwambie wanapoteketezwa taratibu, Mungu anakuinua na watoto wako, Mungu anakuinua na kazi yako, Mungu anakuinua na baraka zako.
Hallelujah.
Sema maneno haya, sema kutoka moyoni mwako. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwa. Tarajia kumpokea Yesu moyoni mwako. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema kwa sauti, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako.
Nimelisikia neno lako.
Nimekubali, bila wewe mimi siwezi.
Nimekubali, bila wewe mimi siwezi.
Na kupokea moyoni mwangu.
Na kupokea moyoni mwangu.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Uwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Nitawale kutoka sasa.
Tawale kutoka sasa.
Na mimi nitakutumikia.
Na mimi nitakutumikia.
Hivyo nisafishe kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Nisafishe kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Nao nisamehe dhambi zangu zote.
Nao nisamehe dhambi zangu zote.
Na jina langu liandike katika kitabu chako cha uzima.
Jina langu liandike katika
Asante kwa kunisamehe.
Asante kwa kunisamehe.
Asante kwa kuniokoa.
Asante kwa kuniokoa.
Kutoka leo, Shetani, mimi sio mali yako tena.
Toka leo, Shetani, mimi sio mali yako tena.
Mimi ni mali ya Yesu Kristo.
Mimi ni mali ya Yesu Kristo.
Mikataba yote ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama uliowahi kuniingiza kwa kujua au kutokujua,
Mikataba yote ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa uliowahi kuniingiza kujua kutokujua, ninaikataa.
ninaikataa. Najifunika na damu ya Yesu.
Funika na damu ya Yesu.
Hakuna malipizi tena kwangu, wala uzao wangu, wala wazazi wangu, wala wadogo zangu, wala familia yangu, katika jina la Yesu.
Malipizi tena kwangu, wala wala wadogo zangu, wala familia, Jina la Yesu.
Inua mikono yako. Baba, tazama kundi la watu hawa, umewaleta mwenyewe, maana wako wengi ambao Bwana hawakufika hapa, ulikuwa na uwezo wa kuwaleta, lakini uliwaleta kwa sababu wanajua wewe ni Mungu na ni muumba wao.
Baba,
Na baadhi yao Bwana wamekupokea sasa kwa Mwokozi wao. Naomba walinde kusiwepo na kisasi wala malipizi. Ninawaachilia mikononi mwako Roho Mtakatifu, wajaze rohoni mwao na waongoze katika maisha yao. Mahali popote wanapokaa kwenye mitaa yao, waongoze hata na mahali huduma watumishi wako walipo. Baba, waelekeze, wape mioyo ya kupenda wakajitambulishe kwao. Asante kwa kunisikia katika jina la Yesu Kristo, na waachilia mikononi mwako. Amen. Pe Yesu makofi. Baba, nimelisema neno lako na watoto wako Mungu umewazaa mara ya pili, si kwa mapenzi ya mwili bali kwa roho. Ninaomba wafuatilie Mungu, maana ulikufa kwa ajili ya watu wa namna hii. Wanaungana pamoja na watakatifu wengine. Nakusihi Bwana, nakusihi Mungu, roho isiwepo hata moja itakayepotea. Asante kwa kunisikia. Na sasa natoa mwaliko wale ambao wana magonjwa sugu. Wakati tunaimba taratibu hapa pamoja na watumishi wenzangu hapa, utachukua hatua ya kuja. Magonjwa sugu ama mateso sugu ni yale ambao wamehangaikiwa mpaka kwenye hospitali zetu na madaktari wetu ambao wamesomea miili yetu, lakini unaona bado kama yanang'ang'ania. Ndio. Nataka watu wa aina hiyo, na wale ambao hawajiwezi kabisa juu ya viungo vyao, juu ya miili yao. Ndio. Na baadaye nitaomba juu ya kibali. Watu wengi wameharibiwa vibali vyao na waganga na maajenti. Wewe uliye mgonjwa, uje taratibu hapa, uje taratibu. Uje taratibu tu. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, nimelinena neno lako ulilonipa, na hao watu ni mali yako. Ulikufa we mwenyewe kwa ajili sisi wanadamu tupate ondoleo la dhambi, tupate kuponywa. Neno lako nasema kwa kupigwa kwako Bwana sisi tumepona. Na tena nasema wewe mwenyewe ulikuja kutoa magonjwa yetu, kutoa madhaifu yetu. Angalia watu wako wamesimama mbele zako Mungu, wamelisikia neno lako Baba, na kila mtu aliyelogwa kwa njia yoyote katika ulimwengu wa roho, kila mtu aliyepigwa na mizimu, kila mtu aliyeharibiwa njia zake, kila mtu aliyeibiwa kibali chake kwa namna moja au nyingine akaachiliwa mateso. Angalia, nimefundisha juu ya msamaha. Watu wako wamekubali mioyoni mwao, hata kama wamewafunulia wakajua maadui zao, lakini Baba ameagiza wasamehe kutoka mioyoni mwao ili wapate nafasi ya kupita ndani yao. Baba, asante kwa sababu saa yako imefika. Ninaomba ufungue mbingu kwa ajili ya watu wako ambao wana mateso, mateso sugu, mateso ambayo hawajui hatima yake. Wengine wamekata tamaa, wengine wamefilisika, wengine hawajui hatima yao itakuwaje, wengine wameanza kukata tamaa juu ya maisha yao, maboma yao Yameharibika, ndugu zao wamepukutika, hawajui waende kwa nani. Zamani walipokuwa watoto wadogo walikuwa wanaendaga kwa ndugu zao, walikuwa wanaenda kwa wajomba, walikuwa wanaenda kwa mashangazi, walikuwa wanaenda kwa baba mkubwa ama kwa baba mdogo, walikuwa wanaeleza shida zao na wanasaidiwa. Leo hawapo, leo hawapo, leo namna nani anayewasaidia? Yesu, wewe upo na wasaidia. Ninaomba Mungu wa Ibrahimu, yameshindikana kwa wanadamu, lakini kwako yanawezekana. Ninaomba shuke Baba, shuka wafungue watu wako, shuka waponye watu wako, shuka Baba, kila mwenye mateso. Nasema na roho ya mateso, nasema na roho ya mateso, mateso, nasema na roho ya mateso, mateso, yes, nasema na roho ya mateso yaliyokutesa muda wa miaka mingi. Nasema na wale wenye misiba walioshikika na misiba, nasema na wale walioshikika na misiba. Mtu mmoja anasema ugonjwa wangu huu nimeanza kuona mauti, wengine wanaona majeneza kwenye ndoto zao. Oh, katika jina la Yesu nakataa hiyo misiba, nakataa hiyo mauti, nakataa hilo jeneza, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa hiyo mauti waliokunenea. Kuna watu wamekuloga, walikaa siku tatu kwenye ulimwengu wa roho, wakakaa matanga, wanasema atakufa tu. Na mimi ninaapili nasema hautakufa, Mungu atakupa kuishi kwa jina la Yesu. Huo ugonjwa, huo ugonjwa, wasaidie wale katikati wasiangukie huo ugonjwa kwa jina la Yesu. Roho ya mateso, nasema na roho ya mateso, nasema na roho ya mateso, ondoka, achilia watu hawa, achilia miili yao, achilia njia zao. Wewe unayetumikishwa kisukule, wewe unayetumikishwa kisukule, unatumikishwa kisukule, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza ambazo zinakutumikisha kama msukule. Kuna mtu anafanya kazi lakini haoni faida, haoni chochote. Bwana anaambia wana nguvu za kisukule, roho ya usukule, roho ya usukule, roho ya usukule mpaka kule nyuma, roho ya usukule inayokutesa, inayokutesa maisha yako, inayokutesa ndoa yako, roho ya usukule. Yes, kwa jina la Yesu, achilia watu hawa, achilia watu hawa. Hiyo miguu inatiwa nguvu, naamuru hiyo miguu iponywe, ninaamuru hiyo miguu kansa, nasema na kansa, kansa, kansa ya koo, kansa ya koo, kansa ya koo, achilia mtu huyo, achilia mtu huyo kwa jina la Yesu. Nakemea roho ya mauti, nakemea roho ya mauti inaletwa na wachawi kwa jina la Yesu. Kuna mtu yuko hapa usiku wa manane anaota majeneza, anaota anakufa, anajiona yuko ndani yake. Bwana anaambia hiyo ni roho ya mauti kwa jina la Yesu Kristo. Hawa roho ya mauti, achilia watu hawa, achilia watu hawa. Roho ya mauti nakukemea kwa jina la Yesu, nakukemea kwa jina la Yesu. Magonjwa, magonjwa, mateso ya kuchanganyikiwa, roho ya kuchanganyikiwa, hata hujui mahali ambapo utaeleza magonjwa ambayo yameachiliwa ili uchanganyikiwe. Mwili wote wote, mwili wako wote una mateso, unawaka moto, mwili unawaka moto, hata hujui utafanya nini. Bwana ananiambia niamuru uzima kwenye mwili wako, ninaamuru uzima kwenye mwili wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamuru uwe mzima, ufahamu wako uwe mzima, mwili wako uwe mzima, tumbo lako, tumbo lako uliolishwa vitu vya kufisha na wachawi, umelishwa vitu vya kufisha kila wakati, tumbo lako linasumbua. Ninaamuru katika jina la Yesu, hiyo nguvu ya giza, pepo lililo kwenye tumbo, ninaliamuru achilia tumbo hili, achilia tumbo hili, achilia tumbo hili kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana akukemee. Mauti ondoka, mauti ondoka, roho ya ulemavu ondoka, roho ya mateso ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante, maana unafungua mtu kwenye kiuno chake, mtu anafunguliwa kwenye kiuno chake na magoti yako yanatiwa nguvu. Ninaona kwenye kiuno mtu ambaye amefungwa kama na boliti, Amefungwa kama na boriti, hawezi kutembea. Yes, yule pale hawezi kutembea, ni kama amefungwa. Msaidie na yule pale kwa jina la Yesu Kristo. Ni kama amefungwa na boriti. Bwana anaambia ni boriti ya kichawi, walikufunga wakasema hutafika mbali. Kamata na yule kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu iliyokukamata kwenye mwili wako, kwenye kiuno chako, achilia mtu huyo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kuna mtu anasoma. Kuna mtu anasoma lakini amekatishwa masomo yake kwa sababu ya roho ya wivu. Maadui, maajenti walimnenea maneno mabaya kutoka siku hiyo, wakawa wamemharibu kwenye ulimwengu wa roho. Sasa hivi anataabika, hata endelei na masomo yake, anataabika na familia yake inataabika. Ninaamuru kutoka sasa, roho ya kutaabisha ya kichawi, roho ya kutaabisha ya kiganga, roho ya kutaabisha, kamata yule kule nyuma. In the mighty name of Jesus. Aibu ondoka. Umepandiwa roho ya aibu, umepandiwa roho ya fedheha wewe. Achilia watu hawa roho ya aibu ili waibike, ili waharibikiwe. Achilia watu hawa in the mighty name of Jesus. Get out. Get out. Achilia njia zao, achilia mikono yao, achilia uchumi wao, achilia uchumi wao. Natamka wale walioibiwa nyota zao ama kibali chao. Kuna watu walienda kwa waganga, nisikilize. Kuna watu waliona wivu wakaenda kwa waganga, wakaenda kuharibu kibali chako, na kutoka hapo huna kibali, huna kibali, huna kibali, huna kibali, huna kibali wewe. Bwana anarudisha kibali chako, narudisha kibali chako, narudisha kibali chako kwa jina la Yesu. Shika hawa, narudisha kibali chako. Orabashaka Masaya, narudisha kibali cha baraka, kibali cha kusoma, kibali cha biashara, kibali cha kusafiri. Narudisha pasipoti yako, narudisha kibali, kibali cha kwenda mikoani, kibali cha kujenga, kibali cha baraka zako kwa jina la Yesu. Jesus, wasaidie hawa, wasaidie mpaka kule nyuma. In the mighty name of Jesus. Kila aliyonyang'anywa kibali, utaona hauna ladha tena mbele ya watu, hauna ladha tena kwenye biashara yako. Wengine wanaenda kazini kwa sababu tu kumekucha, lakini kwa kweli moyo umekata tamaa. Ni umenyang'anywa kibali chako kwenye ulimwengu wa roho. Wewe msaidie yule mama anaanguka na mtoto wake pale. Wale walioibiwa vibali walete hapa juu. Walioibiwa vibali walete hapa juu. Walete hapa juu. Kama ambavyo Mungu ananinua hapa juu, ndipo ambapo unaendelea kuinua juu. Wale walioibiwa kibali cha biashara, kibali cha ndoa, kibali cha kazi yao, kibali cha kazi zao, narudisha, narudisha, narudisha kibali, narudisha kibali. Wengine wanashangaa, wengine hawaelewi kitu kinachotendeka, wengine wanashangaa. In the mighty name of Jesus. Mungu ameshuka katikati yetu. Mungu ameshuka. Huyo ndio Mungu wa Ibrahimu, anayeona mwanadamu, anayemfuata mwanadamu aliyemuumba. Kwa jina la Yesu. Wengine wameharibiwa kibali, ndoa zao zikavunjika. Wengine wameharibiwa kibali, ndoa zao zikavunjika. Watoto wanateseka, watoto hawajui waende wapi. Narudisha kibali cha ndoa yako, narudisha kibali cha biashara yako, narudisha kibali cha ndoa yako, ya biashara yako, ya kazi yako, ya ofisi yako. Narudisha kibali. Yes. Narejesha kibali. Narejesha kibali cha huduma yako. Narejesha kibali cha huduma yako ya uimbaji. Narejesha kibali chako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna mtu asiyependa mambo mazuri. Hakuna mtu asiyependa mambo mazuri. Umenyang'anywa kibali, umebaki unashangaa. Narejesha kibali. Inua mikono yako. Inua mikono yako wewe. Jesus. Jesus. Wamenyang'anya kibali wakakutegeshea mauti. Wakakunyang'anya kibali wakakuachia madeni. Unahangaika na madeni, unaanza hata kushtakiwa, unaanza kupelekwa mahakamani. Wamekunyang'anya kibali wakakuachia madeni. Nakataa madeni kutoka sasa. Narejesha kibali kutoka sasa kwa jina la Yesu. Jesus.
Yes. Bwana pita. Pita hata kwa wale ambao hujatamka. Pita katikati yao. Pita waguse Bwana. Pita wafungue Bwana. Pita waonekanie. Kwa jina la Yesu. Tangu umenyang'anywa kibali chako, umekuwa mtu wa hasira. Umekuwa mtu wa huzuni. Hata hujui utafanya nini. Roho ya huzuni, yes pale. Roho ya huzuni. Roho ya huzuni. Roho ya hasira. Roho ya giza. Achilia watu hawa. Achilia vibali vyao. In the mighty name of Jesus. Yes. Heshima yako inarudishwa. Heshima yako inarudishwa. Heshima ya nyumba yenu inarudishwa. Heshima ya ndoa yako inarudishwa. Heshima ya utu wako. Heshima ya cheo chako. Heshima ya ofisi yako. Heshima ya familia yako inarudishwa kwa jina la Yesu. Harabashakabash. Saidia mtu ameanguka hapo. Jesus. Jesus. Roho Mungu anaposhuka hapa anarudisha watu vibali. Wengine wanaponywa matumbo yao, wengine wanaponywa miili yao, wengine wanaponywa njia zao. Unafunguliwa. Unafunguliwa. Kuna watu majina yao, listen to me. Kuna watu majina yao yaliandikwa na maadui zao, wakayapeleka kuzimu kwa njia ya waganga. Wakasema huyu awe maskini, huyu hata akiolewa asikae, huyu atazaa watoto wanakufa, huyu mtoto ana elimu sana. Kuna watoto wako wanasumbuka, hata shule wameshindwa kusoma. Bwana anaambia majina yao yamepelekwa kuzimu. Nakomboa jina la mtoto wako, nakomboa nafsi yake, nakomboa mahali ilikowekwa. Na muamuru Lucifer, shetani, achilia majina ya watu hawa, achilia majina ya ndugu zao, achilia majina ya biashara yao. Yes, achilia majina yao, achilia majina yao, achilia nafasi zao kwa jina la Yesu. Kila mtu anarudishwa kwenye nafasi yake. Ninaona heshima inarudi katikati yako. Ninaona Mungu anaambia narudisha heshima kwa kanisa, narudisha heshima kwa watu wa Singida, narudisha heshima kwenye miji yao, narudisha heshima kwa watoto wao, narudisha heshima kwenye kazi zao, heshima katika jina la Yesu. Jesus. Roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa. Naona roho ya kukataliwa, naona roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa. Achilia watu hawa, roho ya kukataliwa. Naona faraka kwenye familia, naona faraka kwenye familia, alafu wametupiwa roho ya kukataliwa, roho ya kufarakanishwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaamuru roho ya faraka kwa jina la Yesu, toeka juu yao, toeka ndani yao, achilia watu hawa. Naita umoja, naita mshikamano, naita upendano, naita familia kukaa pamoja, naita kazi zao zikastawi, naita watoto wao wakumbuke wazazi wao. Wabibi wako hapa ambao wengine wamesauliwa na watoto wao na wanashindwa kuwatunza kwa sababu hawana kitu chochote. Nasema kutoka sasa, nafungua baraka kwa wabibi hao, nafungua baraka kwa watoto wao kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka baraka kwenye miji yenu kwa jina la Yesu. Natamka baraka kwenye huduma zenu kwa jina la Yesu. Jesus. Kila aliyenyang'anywa baraka zake Bwana anarudisha. Kila mtu aliyenyang'anywa utu wake Mungu anarudisha katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi wewe. Saidieni mwingine ameanguka kule. Jesus. Rakamarababashika. Mkutano, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Umewekwa huru katika jina la Yesu Kristo la. Umewekwa huru katika jina la Yesu Kristo la. Mateso bye bye. Mateso bye bye.
Magonjwa bye bye. Bye bye. Maumivu, maumivu bye bye. Amen. Amen. Uko huru na kibali chako kimerudishwa. Kibali chako kimerudishwa. Magonjwa uliyokuwa nayo hutayaona tena. Kama ulikuwa huwezi kutembea, achilia gongo, we tembea. Uko mzima katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Woo. Lakini Mungu ni mwema, sema Mungu yupo.
Amen.
Sema Mungu amenihudumia.
Amina.
Kama una furaha ya Bwana, makofi.
Hivi ndivyo mtumishi wa Mungu alivyohitimisha mkutano huu, hii ikiwa ni siku ya pili. Mungu anaendelea kumtumia mtumishi wake Askofu Elibariki Sumbe katika viwanja hivi.